Anosmia. Anosmia ni kukosa uwezo wa kunusa au kutambua harufu. Wengi wetu huchukulia poa uwezo wetu wa kunusa na kutambua harufu mbalimbali. Lakini je, umewahi kujiuliza itakuwaje ukishindwa kabisa kunusa na kutambua harufu? Na kukumbusha kusubscribe wewe ambaye hujafanya hivyo, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, pia alama kengele. Asante kwa kusubscribe. Ambatana nami kufahamu nini hutokea, visababishi na matibabu yake. Nini hutokea? Uwezo wa kunusa na kutambua harufu huongozwa na mfumo ufuatao. Baada ya molekuli kutoka katika unachonusa na kuamsha seli za neva ziitwazo olfactory, seli hizi hutuma taarifa kwenda katika ubongo na kutambua harufu husika.
Are you all my personal dream?
Chochote kitakachoingiliana na mfumo huu hupelekea kukosa uwezo wa kutambua harufu, aidha kwa muda ama wa kudumu. Uwezo wa kunusa pia huathiri utambuzi wa ladha chakula.
Everything you know is in your mind.
Kukosekana kwa uwezo huu hupelekea seli za taste buds kushindwa kutambua ladha vitu mbalimbali. Bila ya uwezo wa kunusa, chakula huwa na ladha tofauti. Huwezi kutambua harufu ya maua na vitu vingine, au unaweza kupata madhara kama unaposhindwa kunusa au kutambua harufu. Utashindwa kunusa gesi inayovuja katika mtungi, kuweza kuleta madhara makubwa. Nini visababishi vya anosmia? Ni kuziba kwa pua kutokana na mafua, mzio au allergy, maambukizi ya sinus au uvutaji wa hewa chafu, vinyama vya puani, jeraha katika pua na seli za neva kutokana na upasuaji au ajali ya kichwa, kuvuta hewa ya kemikali, sumu kama dawa za wadudu mashambani na kadhalika, kutumia madawa ya kulevya, cocaine, uzee.
Are you all my personal dream?
Kama ilivyo kwa uoni na usikivu, uwezo wa kunusa pia hupungua kadri umri unavyosogea. Baadhi ya maradhi kama Alzheimer, matibabu ya mionzi kwa saratani zinazohusisha kichwa au shingo, uvutaji wa sigara. Matibabu. Kama una tatizo linalosababishwa na kuziba kwa pua, vinyama vya puani, majeraha, basi ni kumwona daktari kutibu tatizo husika. Pia epuka uvutaji wa sigara. Kuhusiana na umri mkubwa, uzee, anosmia haitibiki, bali unaweza kuepuka madhara. Kwa mfano, weka alarm za moto au moshi, fire electronic smoker alarms, nyumbani ama ofisini. Pia kama una mashaka na harufu ya kuoza kwa chakula, ni vema usikile. Unaweza dondosha komenti zako katika comment section, share ujumbe huu kwa uwapendao. Ni follow Insta, Twitter, Facebook, natumia jina moja, yani Official Abelvil. Nakumbusha kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na makala hizi za afya, simuliza kusisimua na hot news. ABELVIL TV, the R&D of hot news.